Zakayo Jaji Katonda, majina matatu matatu. Sasa nimekuja kufika kwa mtoto wangu naumwa. Nilipofika akasema nichukue hospitali, akasema hospitali sekwende, wala twende nikuchukue kanisani wakuombewe utapona. Haya, nikakubali yule mtoto akaja. Hii wiki ya pili nimekuja sasa hivi nimepona, bado naumia miguu humu naumia. Sasa nimepona, nashukuru.
Fainali uzeeni hiyo inaitwa fainali uzeeni. Amepona lakini anaumia miguu. Hiyo ni fainali uzeeni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Ladislaus Ryan Katonda, ni mtoto wa pili katika familia ya Katonda na ni mjukuu wa pili kwa huyo mzee.
Kwa huyo mzee sema jina lake bwana, sio huyo mzee.
Zakayo. Napenda kumshukuru Mungu kwa mambo aliyomtendea. Alikuja anaumwa sana, amezoofu mwili wake, baadhi ya viungo vya mwili wake vilikuwa vinauma na kuwasha kwa mwili mzima. Tukamleta hapa kama wiki mbili zilizopita na akapata maombezi. Tunamshukuru Mungu kwa mema aliyomtendea na mchungaji kwa maombi yake amepona.
Amina, amina.
Namshukuru Mungu sana kwa hilo.
Amina.
Nashukuru. Kwanza naitwa Laurian Katonda, kwa majina mengine naitwa Katonda Hardware. Niko hapa ninafurahi sana, niko na mzee wangu hapa ametoka kijijini, lakini pia ni kwa nini tumetoa YouTube hii watu wajifunze kuthamini wazazi ni sehemu ya maisha. Lakini pia niko na mtoto wangu wa pili. Mtoto wa kwanza yuko shule, yuko Kigoma, anasoma form 6. Kwa hiyo huyu amemaliza form 4, yuko hapa, na huyo mwingine anasoma form 2, ni mtoto wa tatu. Kwa hiyo tuko hapa, lengo kubwa ni nini? Ni kuambia kwamba tunahitaji kuishi kwa imani. Mzee huyu amekuja anaumwa sana na ametoa ushuhuda, nadhani mmeuona pale alivyokuwa akitoa ushuhuda. Kwa hiyo amekuja anaumwa sana, lakini Mungu amerejesha uponyaji, amepona kabisa na ana ratiba ya kuondoka. Sasa kama ana ratiba ya kuondoka mzee huyu, basi tunapata ushindi. Kwa hiyo niombe nitumie YouTube hii ambayo unaangalia kupitia Katonda Online TV, kupitia kwangu mimi mwalimu wa ujasiriamali ndugu Laurian Katonda. Naomba ujifunze kwa habari ya kulea wazazi, lakini pia sio kujifunza tu, tupate Mungu atupe moyo wa kulea wazazi. Ameshuhudia mwenyewe Mungu amemsaidiaje. Ni upinzani mkubwa uliokuwepo, lakini kanisa la mtu wa Mungu Elibetheli manake limefanya kazi kubwa kupitia Mungu aliyoko hapa. Kwa nataka tu niwashauri ndugu watazamaji kwamba tuna kila sababu ya kuwa na imani kubwa, kuamini uponyaji, kuamini kila chochote. Niko hapa na nisingependa kumaliza, nitaongea tu baadaye kidogo, niwape nafasi nao waongee. Wako watoto hapa wamekasirika kweli kweli, kuna mwingine kule amekasirika, lakini niombe waongea watoto afu baba atamalizia hapa. Karibu.
Mimi niseme tu kwa ufupi, majina yangu naitwa Ladislaus Laurian Katonda. Mimi ninachotaka kuwajuza ndugu zangu kikubwa ni umoja na kumjua Mungu zaidi. Hicho.
Nadhani yupo hapo kijana mwingine hapo mtu karibu.
Majina yangu naitwa Renatus Katonda. Mimi napenda kuambia tu watazamaji kwamba inabidi tu tumjue Mungu. Kama mzee hapa amekuja anauma, sasa amempokea Mungu.
Nadhani nimemsikiliza, wameongea kwenye kamera hii. Ni vijana wangu, huyu anaitwa Ronatus Laurian, lakini huyu mwingine mkubwa anaitwa Ladius Laurian Katonda. Na basi mzee, kama mnalo la kuzungumza kwa habari ya Mungu aliyoko madhabahu ya Elibetheli, lakini pia Mungu ambaye nimembeba, ambaye hajanidhalilisha, hajaniacha, na ametengeneza vitu vikubwa. Nilikuwa sina chuo, Mungu akatenda pamoja na mapito. Chuo kipo hapa Kahama, kinaitwa St. Marcus Open School, kiko Nyakato, na chuo hiko hicho kinapokea kuanzia darasa la 7 hadi na kuendelea. Kwa hiyo tunafundisha masuala ya ufundi, umeme, udereva, kompyuta, Masuala ya hotel management, masuala ya vitu mbalimbali, na ukiingia Katonda Hardware utapata taarifa zetu na matangazo yetu. Lakini pia mimi mjasiriamali, kwa hiyo nimepata neema hii. Kwa hiyo kwa sababu nimepata neema hii, nipe nafasi mzee aweze kuzungumza. Karibu.
Ninazungumzia jina langu Zakayo Katonda. Hakika tu Zakayo ya Kristo. Katonda ndio ya baba. Zakayo Katonda ya Kristo. Nilikuja na huko hospitali kwa mtoto wangu, kanileta hospitali kwa mganga ndio hospitali hapa kuniombea. Nikasema nimepona. Kidogo anasema kwa uwezo wa Mungu. Mimi mtoto wangu.
Jamani, nadhani mmemsikiliza, ameongea mambo machache. Ukiwa ana umri kidogo mkubwa kidogo, na kama unavyomuona umri wake na sura yake, hebu jaribu kumwangalia, umri wake ni mkubwa, na yeye mwenyewe alitamka na nikawa ninampeleleza kwa sababu sisi hatukuwepo na kwa sababu taarifa za mjini ni changamoto. Alitamka mambo mengi, lakini nikagundua umri wake ni mkubwa, lakini bado Mungu anamwangalia na atamuongezea miaka mingi. Baada ya kusema hayo, niombe tu kuwashukuru, niwashukuru wote katika wanaotufuatilia kupitia Katonda Online TV, lakini pia niwashukuru wateja wote ambao wanakuja kutuunga katika duka moja linaitwa Katonda Hardware. Liko mjini, tunauza vifaa vya ujenzi. Lakini washukuru wazazi wote ambao wanatuletea wanachuo kwa ajili ya kujifunza ufundi mbalimbali.